Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Igwa usiku. Sasa akishafanya hiyo ibada ya kula, huwa wanakunywa na damu kama sehemu ya kukamilisha kwamba viapo vyao vya kuendelea kumiliki kanisa na damu za washirika.
Mm.
Lakini zile damu zinakuwa zinatoka kwenye makanisa yao, kafara za watu ambao, kwa sababu wale wanazamu kafara ya huyu ni zamu ya huyu, anatoa washirika. Na wale huwa watoi washirika wachache, wale huwa wanatoa washirika kuanzia 15 na kuendelea.
Mm.
Wale huwa wanapewa, wanapoenda kutoa washirika huwa wanapewa muda kuanzia miezi 5, miezi 6 mpaka mwaka,
Mm. Mm.
na wengine wanapewa kuanzia wiki 2 atoe kafara. Sababu ni kitengo cha damu sana, damu mno.
Mhm.
Na watu ukikutana naye katika ulimwengu wa roho, huyo nabii utaogopa. Na wengine wanaua kwenye makanisa yao humo.
Mm. Kwenye makanisa?
Wakiona mtu yupo kiroho
Mm.
anawaona mambo yao, huwa wanamuita private. Wakimuita kule ndo wanampoteza, wanamuua kabisa.
Wanamuuaje huko private kwa njia gani?
Yani sio kiroho tu, yani humu kungekuwa kuna kaguliwa mambo mengi humo yapo kwenye makanisa hayo.
Mm. Mm.
Wana mle kuna kwingine kuna makaburi kabisa mle kanisani.
Ah, sawa.
Siri ni nzito sana walizonazo hao watu,
Mm.
na wanapoteza. Yani wale ni rahisi kwamba mtu akifichua siri zao tu, akigundua madhabahu yao, huwa wanaona ni fulani kagundua, wanafanya juu chini kumpoteza.
Mm.
Sasa kama wakimshindwa kimwili, manake kiroho,
Mm.
huyo mtu ataanza kuumwa mara uvimbe mara nini, yani anaumwa
Mm.
kwa magonjwa yasiyo ya kawaida, alafu kupona poni mpaka kufa.
Ndio.
Ndio athari mbaya ya kuingia kwenye makanisa kama hayo, kwa sababu ukishagundua tu ile si na huwa wanakuwa na vitisho vikubwa sana.
Sawa.
Wakikuita, wakikuonya kwamba tumejua umegundua siri, ole wako itoe, ukiitoa utakufa.
Mm.
Usitamke chochote ulichokiona hapa, usikiongee nje.
Mm.
Na hao kweli ukizungumza tu wanakuua, kwa sababu wao kitu damu kwao ni kinywaji, kama soda, kama unavyokunywa Fanta, unavyokunywa ya juisi, wao ni kinywaji.
Yeah. Mm.
Na wakati mwingine ile apande madhabahuni anakuwa na glass, ile glass anaweka maneno ya rabadi, maneno ya matamko ya dua ya majini.
Mm.
Anaweka ile karatasi na majina ya watu waliowakusudia kwamba kwenye ibada hiyo wafe.
Mm.
Anayapiga piga, anazungumza, anapiga piga na nani, kalamu nyekundu, ile karatasi ikiwa ndani ya damu.
Mm. Mm.
Anasema katika ibada hii ninataka watu kadhaa kadhaa, nipate kafara ya watu kadhaa, shetani nisaidie. Anazungumza, anazungumza, alafu anakunywa yale maji.
Ndio.
Hao watu lazima kokote waliko watoke waje pale.
Mhm.
Sasa akija pale akiwekea mikono tayari ile nafsi ameshaichukua. Ashaichukua ile nafsi. Kwa hiyo hao wataenda nyumbani kama boksi tu, ila washakufa tayari.
Sawa.
Sasa wataanza kuugua kidogo, au wengine unakuta ajali amefariki, unakuta yani sababu ambazo zisizoeleweka
Mm.
wanakufa. Maanake tayari alishawamaliza kuanzia kule kwenye ibada zake.
Ndio.
Na hiyo damu huwa anakunywa saa 9 usiku kabla ya ibada, au anakunywa saa 1 asubuhi, muda wa kwenda karibu na kanisani.
Sawa.
Anakuwepo mle, anawahi yeye wa kwanza, hakuna kufungua geti kanisa mpaka yeye awahi kwanza aingie pale.
Mm.
Kwa hiyo hao watu lazima wafike kwenye ile ibada. Alafu lazima ataitisha na ataonyesha unabii kwamba wewe fulani njoo, nimeona kitu kwako, wewe fulani njoo,
Nimeona kitu kwako.
nimeona kitu kwako, njoo nikueleze.
Njoo nikwambie. Eh.
Sasa pale unavyotoka manake tayari ulikuwa umetargetiwa.
Mm.
Ndio akiweka ile mkono tu amekumaliza. Au ukifika tu pale mbele kunakuwa na majini wale ambao wale Misukule ile ameizika pale madhabahuni inaenda namchukua yule mtu.
Mm.
Kwa kiasi anayerudi kule sio mtu tena anakuwa.
Mm. Hapo sasa watu wakiuliza swali, labda niseme jambo moja. Unajua jicho la rohoni ni karibia kila Mkristo anatakiwa kuwa nalo.
Yeah. Yeah.
Alafu ile ni la bure, ile nilipo kwa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu, ili uwe salama, unatakiwa ufanye maombi kuanzia leo. Umuombe Mungu akupe jicho la rohoni. Yaani au kila ukiwa na lile jicho, maanake utapata kujua hatari zozote ambazo ziko mbele yako.
Yeah. Mm.
Unaweza usiwe nabii, maana sio kila mwenye jicho ni nabii.
Mm.
Kuna mtu mwingine, mimi mbona mimi napataga sana maono. Mimi taarifa zangu zote huwa nazipata.
Yeah.
Lakini mimi siwezi kusema eti mimi nijiite nabii sijui ni hamna.
Mm.
Lakini hilo jicho kila Mkristo mwenda mbinguni atakuwa awe nalo, kwa sababu dunia sasa jinsi ilivyo, kuna vyakula, kuna sehemu unazopita, kuna nyumbani unakaa, lazima uwe wa kuona.
Mm.
Mungu akupe tahadhari ya kuoneshe.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni maombi ambayo nafikiri mtu unatakiwa uyafanye, ujikane, ufunge hata kavu siku 3.
Mm.
Uombe Mungu akupe kunapokuwa na hatari yote, akupe ile jicho uwe unaona, jicho la rohoni lile.
Yes.
Mtumishi. Kwa sababu nafikiri mtu mwingine angewaza sana sasa itakuwaje? Mwingine anaweza siwaza nisiende kanisani.
Mm.
Si nikaenda nikaisha.
Mm.
Umeelewa eh?
Amen. Moja ya siri kubwa ni kuwa na macho ya rohoni.
Mm.
Kama huoni, manake tamani sana kuona hayo mambo yakiendelea.
Mm.
Usipende sana hizi ibada za kutabiriwa. Usipende sana mpaka sijui yule anaona sana, ngoja niende pale anaona. Wewe unajua hilo jicho anaotumia kuona ni jicho gani?
Mm.
Wengine wanatumia huyo eagle, golden eagle. Yule anawapa jicho moja linakuwepo hapa.
Ndio.
Kwenye ibada yao huwa anashuka ile night golden eagle, yani usiku wa ibada ya tai mkubwa.
Mm.
Huwa Lucifer anashuka pale kwenye lile hekalu, au Enki Lucifer.
Mm.
Na kuna huyu Bueri, wao wote ni viumbe wakubwa, level kubwa, kina Apollo, ila anashuka kama tai Lucifer.
Ndio.
Anaanza kwa sababu ile ibada pia, yani nilisema pale wanakula sehemu za siri za watu, wanakunywa damu, alafu wanazini, uasherati mkubwa sana pale manake, ila uzinzi wao ni wa kishoga,
Mm. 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 Ndio.
yani jinsia moja, na wanafanya hadharani
Ndio.
pale hadharani. Sasa wakishamaliza ndio ule upako wa yule Lucifer sasa, yule shetani anashuka kama tai kubwa, night golden eagle. Yani huyo tai ukimwona una bahati. Wengine wanaoshindwa pale ilikuwa yani usipotimiza masharti huwezi kumuona, na usipomuona huko pale manake huku juu unakufa huku duniani.
Mm. Mm. Sawa.
Ndio pale unashangaa nabii akavuma sana kafa. Kuna wengine walikuwa na makanisa, yani unakuta na yule, kuna jamaa mmoja alikuwa anamuona kwenye mtandao, yule nabii mmoja, yani kifo chake yani alikuwa ana haa kabisa kwamba anaenda kufa.
Mm. Mm. Mm.
Yule alikuwa nabii mmoja mkubwa Afrika, mkubwa sana, lakini tulikuwa nao kwenye madhabahu kule,
Sawa. Mm. Mhm.
na nadhani alikosea kitu kidogo, au muda wake ulifika, alishindwa kuongeza kafara ya washirika, alikosea. Na Lucifer huwa anaweza kumtega mtu kwa namna ya kumgeuka.
Sawa.
Yaani anaweza kukwambia kwamba wewe nilikwambia watu 25, na alisababisha watu walikufa sana mle kwenye ibada yake.
Mm. Mm.
Kiuhalisia Yesu hakuwahi kuua watu, hata alikuwa na makutano makubwa, watu hawajai kufa, ila wala anaamrishwa kwamba lazima watu wafe kwenye kanisa lako.
Ndio.
Eza utashangaa mara jengo limebodondoka, au utashangaa mara sijui nini, sijui mradi umefanyaje.
Mm.
Sasa hao huwa wanakufa vifo vya ghafla,
Ndio.
vya ghafla, na unashangaa huwa wana masharti mengi sana. Kwa sasa yule wasipomuona manake anakufa huyo mtu, vigezo hana, na wengine wanafia mle mle kwenye hekalu,
Mm.
wanatolewa wakifa pale, huyo mtu anachinjwa, anapasuliwa tumbo, wanapasua, wanachukua vitu vya ndani, wanapasua ubongo, Wanachukua vile vitu huyo vinafaa, vifaa vya huyo mtu huyo nabii vinafaa kutengeneza sumu ya kichawi, ambayo hiyo sumu ina jina lake, ni sumu fulani ya Aven, sumu ya Aven ya kichawi.
Mm. Mm.
Aven ile ni sumu ya kichawi ambayo wachawi wa kawaida pia wanaweza kununua kwa ajili ya kupuliza makanisa, kupulizia, kuharibu maisha ya watu, kuwapofusha watu kiroho. Ile sumu pia inanyunyiza ulimwengu wa roho kwenye macho ya kiroho ya mtu ili yafe, kwa sababu yule kitendo kile, yule nabii kufa, maana yake macho yamekufa, anaenda kuua sasa macho ya kiroho ya watu.
Mm. Mm.
Night Golden Eagle.
Mm.
Na ile nani yake ile ina damu kabisa ile. Yaani hawa wanaoikaga ni wako wengi, ila Tanzania huku ule ile Freemason huku Tanzania ni wachache wachache sana.
Ndio.
Zaidi zaidi wako Switzerland hawa, wengine wako Marekani, wengine wako Canada, wengi wako Nigeria pia pa. Wako wengi South Africa. Wanawekaga zile picha za yule eagle. Au nakuta ile alama imewekwa mbele ya kanisa ya eagle mkubwa.
Ndio.
Hao ni Freemason moja ya kumtambua huyo nabii wa uongo, mtumishi wa uongo, au kanisa hilo tayari limeshajiingiza kwa uzimu kwa shetani kama moja ya falme za shetani. Ujue ni hiyo alama na hayo matendo ya huyo mtumishi. Sasa hao huwa mara nyingine pia unakuta anakwambia ile jicho la eagle linalokaa hapa, anakuwa na jicho hilo moja linakaa hapa juu, anaweza kukwambia toka nyuma.
Mm.
Yaani yao huwa wanafichua siri sana.
Sawa.
Yaani anaweza kukwambia kitu ambacho hata wewe ulikuwa umesahau, anakwambia kweli nabii ameona sana.
Mm.
Yaani hawa ni secret society ambao ni hatari sana.
Ndio.
Tunaposema ni Freemason au secret society, Freemason ipomo ya ile ya Great God. Sasa hivyo ni vyama. Unaposikia manabii wa uongo hawako kwenye Freemason aina moja, na Freemason ziko nyingi. Unaposikia Freemason ziko nyingi. Mimi ni kule nyuma nilizungumza, nilitoka kwenye Freemason inaitwa Kemet, Freemason Kemet, yani jicho la tatu.
Mm.
Lakini hivyo zidi kwenda vyeo vya juu nilijua hivyo vyote, kwa sababu tulikuwa wengine tulikuwa walimu tunafundisha mara moja moja kwenye masuala ya uharibifu, mtu amekwama unamsaidia, amekwama unamsaidia. Lakini hao wana walimu ambao wale ni master being wakubwa, ma grand master.
Mm.
Sasa hivyo katika ulimwengu wa roho watu wanaangamia kwa namna hiyo. Kuna nembo mle kanisani nawekwa ya eagle, au yule nabii anavaa nguo ina nembo ya eagle, au unakuta kiuhalisia Roho Mtakatifu huwa anafunua, unaona ukiwa una macho ya rohoni, lakini si kila wakati kwamba yeye ni kuona tu, njoo nikuonee, njoo nikuonee, njoo nione, njoo nione.
Mm. Mm. Mm.
Ila hawa watu huwa mara nyingi huwa wanapenda kusema kwamba wanaona mambo ya siri ya ndani ya sirini.
Mm.
Anaweza kufunulia jana ulikuwa na nani, ulikuwa unafanya nini, leo kesho utaenda kufanya nini. Ile jicho la eagle linaona mbali sana mpaka kule, yani linaona mpaka chini ya ardhi kule.
Mm.
Kwa hawa wao wanapenda na kusema nasafiri, nasafiri mpaka wapi, ninamuona pale mtu pale, sijui nasafiri mpaka Kigoma, ninaona babu yako yuko pale anakaa pale, nini kuna njia panda, sijui kuna nini, kuna njia hii na hii. Yani huwa anapenda kusema nasafiri.
Mm.
Huwa anatabiria mtu anasema nasafiri moja kwa moja mpaka kwenu. Anasafiria nini? Kupitia Golden Eagle, ile eye ya Golden Eagle, lile jicho.
Mm.
Kwa anavyosema pale anasafiri, anasafiri kweli, ila ni kwa njia za kichawi, za kishetani.
Ndio.
Mara nyingi ogopa sana mtu anasema nasafiri mpaka wapi, naona hiki na hiki na hiki.
Mm.
Huyo anayesafiri huyo anasafiri kwa njia gani? Kwa hiyo watu wamejua zile za chache. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi nisema kwamba nitafunua zingine hizo ili niweze kujua vitu vya ndani.
So.
Pia kuna manabii ambao wako kwenye Freemason nyingine inayoitwa ile ni Golden Gold.
Yani Hermetic Golden Gold Freemason hiyo.
Mm.
Hawa huwa utajiri wao wanatoa kafara ndugu zao na washirika. Wanatoa kafara ndugu zao na washirika tofauti tofauti.
Mm.
Ila hawa utajiri wao huwa wanawekeza sana miradi mikubwa. Yaani unakuta wanamiliki migodi,
Yeah.
gold, mambo ya dhahabu haya.
Ndio.
Nakuta naambiwa mradi dhahabu hii, mradi wa dhahabu sijui wapi wapi wapi, migodi ile inamilikiwa na nabii fulani.
Yeah.
Huwa wanakuwa na joka kubwa.
Sawa.
Joka lile ambalo linakuwepo madhabahuni na linakuwepo kwenye vimradi kule, linasimamia lile joka.
Mm.
Na lina masharti lile joka kwamba lazima alilishe damu, alinyweshe damu ya mtu aliyekufa akiwa bikira, au alinyweshe damu ambayo mtu huyo alikufa alikuwa ni kiongozi fulani pale kanisani, mzee wa kanisa.
Mm. Ndio.
Huwa anatoa watu wa karibu, mchungaji wake msaidizi, anakufa.
Mm.
Akifa lile joka linampa uwezo mkubwa fedha, mabilioni ya pesa.
Ndio.
Na yale mabilioni ya pesa maana yake anayakuta, na mengine yanaongezeka tu, nakuta kitu kidogo. Alianza anasema nimeanza kidogo, lakini si kwamba Mungu apendi mtu amiliki au mtumishi wa Mungu kumiliki.
Mm.
Hapana. Unatakiwa kumiliki, kufanikiwa, lakini ni kwa njia za Mungu pekee.
Ndio.
Mtu wa Mungu, Yesu alishasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo mtashinda, kwa kuwa mimi nimeshinda. Kwa hiyo hapa duniani kwa watumishi wa Mungu wa kweli huwa wanafanikiwa, lakini mafanikio yao huwa yanaonekana kabisa. Huyu bwana alianzia hapa, akaenda hapa, akaenda hivi, akawa hivi, na alipitia vita hii, akawa hivi.
Mm.
Yaani huwa sio wale watu ambao unakuta sio anamiliki minini, sio anakuwa na anamiliki golden Freemason wa aina hii huwa wana miradi mingi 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 mingi, na wengine mpaka wanaizidi hata serikali.
Eh. Hela.
Unakuta ni tajiri kuliko serikali, ndio au tajiri kuliko sijui Afrika nzima, yeye ndio tajiri namba moja, sijui nani, sijui wapi wapi wapi.
Mm.
Ni mafreemason wa aina hiyo, na unakuta ni mtumishi ambaye ni wa Mungu. Sasa wewe unayesema naenda kuteka, kuna watu huwa wanazungumza kwamba naenda kuteka zile baraka za pale, utajiri wa yule pale.
Mm.
Unachoenda unachoambulia ni wewe kuchukuliwa nyota, kuchukuliwa maisha yako wewe, na yeye akajiongeza zaidi. Huna utakachopata, isipokuwa kama ukipata hayo mafanikio unayotaka, ujue tayari umeshaingizwa kwenye system ya kutolewa kafara.
Mm.
Kwa hiyo utapewa kama mafanikio ya miaka 10 au miaka 15 au miaka 5. Baada ya hapo nakufa kifo ambacho hakieleweki, unakatizwa siku, unaenda kutumika tena kule.
Ndio.
Freemason Golden Gold. Hawa ni order, nao ni ordered kutoka kwa Lucifer. Kipo iko kikundi ordered wa namna hiyo, na huwa wanawaka, wanapenda mavazi fulani ya kuwaka sana, yale mavazi yani ya gharama kubwa sana sana, yani unakuta yanawaka hivi
Mm. Ya kung'aa. Sawa. Ina mata kama vile almasi fulani.
kama yana almasi fulani hivi, yani kila wakati hayo hayo ni golden gold.
Mm. Mm.
Humu kuna siri nyingi sana. Useme mtumishi fulani, huyo hapana, huyo anamsingizia.
Mm.
Sikiliza, wengine hawatumii vitambaa vya upako wala mafuta, na hivyo mafuta wameshajua kwamba mnagundua.
Mm.
Kwa hiyo wako wanaotumia hivyo, lakini wengine hawatumii kabisa, na wanahubiri, utafikiri anahubiri injili kweli, na anamiliki mavitu makubwa na miujiza anahitaja kwa jina la Yesu.
Mm.
Lakini yule Yesu sio Yesu, yeye anamaanisha Yesu wake mwingine.
Mm.
Sasa unatambuaje? Ni kwa hayo.
Ndio.
Kwa hiyo pale atakachokifanya yeye, atakuwa anahubiri tu mafanikio, mnaona mimi, mnaona nini, mnaona nafanya hivi, mnaona nafanya hivi. Sasa huyu anaweza kuoa kabisa na akazaa, anazaa vizuri, anazalisha vizuri, lakini yale majoka yale na zile kafara ni za muhimu kwake.
Mm.
Ila huwa wanamiliki miradi na watu wanaosimamia ile miradi huwa mara nyingi akili zao zinakuwa hazimu, yani wanachukuliwa nyota na kuwa kama misukule fulani kwenye biashara zao huko, kazi zao inakuwa kama misukule.
Ndio.
Yani mtu anayeshiriki miradi ya huyu lazima kwa sehemu fulani awe kafara, aidha nyota yake au yeye mwenyewe kufa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huwa wanahubiri sana mafanikio, hawakemei dhambi.
Mm.
Huu ni mwaka wa kufanikiwa, hii sijui nini, ninaona nini. Hawa watu na wanakuaga na utabiri na unabii. Unakuta muda mwingine kama nabii anasema kabisa, ninaona sijui mtu fulani anaenda kufa, na yule mtu anakufa kweli.
Mm.
Iko kikundi kina njama ndani yake.
Mm.
Lakini mnabii wa kweli wa Mungu hata akiona mtu fulani anaenda kufa huwa wanaomba na huwa hawatangazi.
Na watangazi. Mm.
Wanasema na akisema kwamba jamani tuombe hili swala, ujue yule mtu neema ya Mungu itamfikia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawasemi sana.
Yaani hiyo hata mimi inanitokeaga. Mimi nishakupewa nani kadhaa. Nakuta Mungu napata ndoto, Mungu ananielekeza. Niombe amani labda ya Tanzania. Au naweza nikaletewa mtumishi fulani, lakini Mungu asinifunulie ni nani. Lakini kaambiwa huduma yake labda ina shida au imevamiwa. Kwa nakuta naambiwa niombe. Lakini sisemi. Umeelewa? Hicho ukisema kiko sawa iko. Wale ambao wanajitangazaga eti sije ametabiri kitu fulani, hao wa upande wa pili hao.
Amen.
Mm.
Sasa wengine hawajui, wanasema mtumishi huyu anatabiriki kweli kabisa. Wewe unajua siri huko alikotoka. Ndio maana sisi Mungu ametuokoa tuseme hivyo vitu.
Mm.
Nabii wa kweli huwa hatangazi tangazi kusema ehe, tuone atatangaza nini leo, nani atakufa, ili apate sijui apate mashabiki wengi wa kwenda kanisani kwake, au apate sijui viewers kwenye YouTube ili ajulikane sana.
Mm. Mm.
Na wengine wanashabikia. Vile unavyoshabikia ndivyo unavyojimaliza zaidi.
Ndio.
Sasa hao hatumii mambo ya upako pako haya, na wanasema utafikiri nani wa kweli kabisa kama nabii wa Mungu, ila kiuhalisia kwa jinsi nipo kule, kipindi nipo kule, manabii wa kweli kabisa ni wachache sana, na hao Mungu amewaweka kwa kusudi.
Mm. Mm.
Na kuna watumishi wachungaji wa kweli wapo, Mungu ameweka kwa makusudi.
Mm.
Wako wengine ni wa kweli na wanasikika vizuri, ila wana vita kubwa sana,
Mm.
wanapitia changamoto za hali ya juu. Yani Freemason inawataki kwa viwango vya juu na inawajadili kila kuitapo leo.
Ndio.
Hapa Tanzania hapa
Mm.
mimi kuna manabii hawa wengi wanawafahamu. Hata leo kiambia huyu nabii wa uongo ni yupi, nitakwambia fulani 1 2 3.
Ndio.
Lakini kwa sababu nimeshaokoka, mimi nafuata habari za Yesu, nahubiri habari za Yesu.
Ndio.
Hao habari zao nakwambia hivi, wewe ushtuke.
Sawa.
Usiposhtuka basi siwezi kusema kwamba unifuate mimi nikutajie nani nani nani, hiyo ni vigumu.
Ndio.
Na hiyo labda private sana, ni mtu ambaye private, lakini bado wewe chambua wewe. Yoshua alimwambia chagueni hivi leo ni nani mtakao mtumikia.
Mm.
Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana Mungu wa kweli. Chagueni na nyinyi hivi leo, na wewe uchague.
Ndio.
Lakini wako wengi sana na wafahamu hapa Tanzania, hata nje ya Tanzania, wapi wapi, manake engo zote za dunia tulikuwa tunafika.
Ndio.
Ilikuwa tusambazi huo uchawi hapa tu Tanzania au kuwathibitisha hapa Tanzania, tulikuwa tunathibitisha, tunawahakiki kila leo kwamba leo tumeongeza wangapi, tumevuna wangapi, kitengo kimekuwa kwa namna gani.
Mm.
Kwenye zile ibada, zile tempo, tunakuwa na rokoo kamili kwamba tuna Freemason wangapi manabii ambao hawa ni secret society, jamii asili ambao hawatakiwi kuonekana kabisa, kujulikana.
Ndio.
Sasa pia kitengo kingine cha Freemason, manabii wa uongo hawa
Mm. Mm.
ni Freemason ambao wana jina la ni wanaitwa Golden Cross.
Mm.
Freemason Order from Golden Cross.
Ndio.
Hawa jamaa huwa wanavaa misalaba. Nabii wa namna hiyo tatamio, nabii wa uongo kwa vipi? Huwa anavaa misalaba fulani mikubwa inawaka hivi.
Ndio.
Ni mashoga pia, na wengine hawazalishi. Na hata akioa huyu hazai.
Ndio.
Na akizalisha basi kitoto ni kitoto cha ni oda maalum ya Lucifer.
Sawa.
Kuna jambo fulani. Huwa anavaa misalaba mikubwa inawaka hivi.
Sawa.
Na wengine huwa wanavaa mavazi yenye misalaba misalaba sana. Ile inaitwa ni msalaba wa Golden Cross.
Sawa.
Yani umiliki wa dunia pembe zote nne za dunia, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, kwamba shetani amvutie watu kutoka huko kote wamletee utajiri, kama ilivyokuwa kwa Suleiman. Utajiri wake alitoka hata Malkia wa Kusi akaenda pale kuwavutiwa na utajiri wake na umaarufu wake. Sasa hawa Golden Cross, ile misalaba ile huwa wanaitumia kwa mvuto maalum kwa ajili ya kupotosha akili za watu. Hawa hawawezi kuhubiri waache dhambi wewe. Hawezi kuhubiri kwamba ukabatizwe maji mengi. Hawezi kuwa na misimamo. Yeye atasema dini zote nini, yoyote yule wewe utaenda mbinguni tu. Kipindi cha Biblia Mungu akaambia hao manabii wanaowatia moyo, wanaoambia ni kwamba hakutakuwa na hiki, hakutakuwa na hiki, waambieni kwamba mimi Bwana nimesema. Hao wana yani ni kazi yake ni pia ile ile injili zao utawajua, lakini hawa pia muda mwingine wana maarifa, wanatamka habari za Yesu, maombi ya Yesu, kwamba sijui Yesu aliomba hivi, Yesu alifanya hivi. Wanazungumzia ule msalaba kwamba ni msalaba wa Yesu, lakini Yesu hakuteswa kwenye msalaba wa aina ile, na ule sio msalaba wa Yesu, ni misalaba ambayo ya inaitwa Freemasonry Order from Golden Cross. Huwa wanatoa kafara nao wanaua kupitia ile misalaba, anageuza ajali. Ule msalaba akiunuia hivi anageuza ajali, anatengeneza ajali. Wale wa kafara zao ni kupitia ajali na vifo vya halaiki. Watu wengi, yani unakuta sijui, unakuta watu walikaa sehemu, daraja likavunjika, wakaanguka baharini wakafa. Au unakuta sijui gari imeungua, wakaungua wote wakafa.
Ndio.
Kwa ni kafara zao hizo za halaiki, na watu wengi wanakufa. Kwa unakuta kwenye nani zao, kwenye kamati zao zile kafara wanapeleka zile damu.
Ndio.
Na hawa ni aina ya manabii wa uongo, na hawa wakemei dhambi, na hata kikemea ni kwa juu juu tu, yaani mradi ajisuze kwamba naye aonekane ni mmoja wa manabii wa kweli au mitume wa kweli au mwinjilisti wa kweli, lakini hawa hawanaga hiyo. Na wengine ni wakali, kama mwinjilisti, unakuta mwinjilisti mkali anapiga fimbo, anasema fimbo hii itamuokoa mtu sijui, au anashika panga anasema tunaenda kufyeka, kila mtu aje na panga, kila mtu aje na kisu kanisani, tunaenda kuchoma maadui, tunaenda kukata, kufyeka, sijui kufanyeje.
Ndio.
Yaani mwinjilisti ni mtata, na wengine ni wachungaji hivyo hivyo. Lakini mwingine anaweza kufanya ile kazi akasema leteni panga, hajijui kwamba tayari ameconnectiwa. Kuna watu tayari, wachungaji tayari washaunganishwa bila wao kujijua, washaunganishwa Freemason na wanateswa ambavyo wanaongozwa. Yaani unakuta kabisa ameongozwa na nguvu za giza na wala sio Mungu, na ibada zake anavyozifanya ni tofauti, lakini yeye anaona na upako vizuri, anaona na mafunuo, lakini kile anachotumia kuona sio nabii wa kweli, ni shetani anamfunulia. Sasa huwa ni rahisi Kufanya miujiza, anapaka kwenye maeneo yenye uvimbe, uvimbe zinapungua, au akinywa pale akizungumza habari jambo lolote lile, hata akisema